Upande wa ujumbe mkutano mkuu Zanzibar kulikuwa kuna wagombea 6, walipaswa kuchaguliwa watano, na hao watano walioweza kuchaguliwa ni Alaa Sarehe Hari, Adija Rashidi, Alima Masudi, Maimuna Faki pamoja na Nuru Hamed Bakari. Wataenda kusaini, utapelekea kusaini. Upande wa bara kulikuwa kuna wagombea 34, wanapaswa kuchaguliwa 15, na wafuatao ndio wameweza kuongoza kwa kura na ndio wamefanikiwa kupita. Tunaye Angela Rima, Asia Daudi Msangi, Eda Alfred Mbegu, Elizabeth Justin Ulasa, Esther Musa Fulano, Grace Samueli Ngola, Judith Stephanie Mlangu, Lilian Samuel Kimei, Lydia David Sariji, Margaret Rafael Lipindi, Salma Mohamed Sharif, Scholastica Wilson Sida, Suzana Mgonokulima, Winfred Daudi Mwinula. Hao ndio wameweza kuchaguliwa kuwa wajumbe mkutano mkuu kutoka BAWACHA. Upande wa wajumbe baraza kuu kutoka Zanzibar walikuwa wagombea watatu. Aliyeweza kuchaguliwa ni Mwadua A Amis kutoka Zanzibar. Upande wa bara kulikuwa kuna wagombea 22, waliweza kuchaguliwa ni Baega Masunga, Ilda Newton, Joyce Mwabamba na Adija Saidi Mwago. Naomba watu wote nilioweza kuwataja wapite mbele. Kawasainishe na hawa. Wote nilioweza kuwataja wapite mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, mimi kazi yangu ilikuwa ni hiyo. Unaweza sasa kuendelea.
Nakushukuru sana. Kama nilivyokuwa nimesema, atazungumzia upande wa wajumbe wa mkutano mkuu pamoja na baraza kuu waliogombea lakini na walioshinda. Sasa mimi nitaendelea na nafasi ya makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar. Wagombea walikuwa wawili, Bahati Haji pamoja na Zainabu Bakari. Idadi ya wapiga kura waliojisajili ilikuwa 382. Kura zilizopigwa 382, lakini kura halali 370 na kura zilizoharibika zilikuwa 12. Kwa hiyo Zainabu Bakari alipata kura 159 sawa na asilimia 42. Lakini Bahati Haji alipata kura 212 sawa na asilimia 54. Kwa mamlaka niliyopewa na niliyoaminiwa na wajumbe wa mkutano mkuu, namtangaza Bahati Haji kuwa makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar. Kwa nafasi ya makamu mwenyekiti upande wa bara, na hili eneo ndo lilikuwa lina maneno mengi, tumechelewa, tumechelewa. Ni vizuri nikaweka sawa sawa. Wote mmeona kwamba waliogombea nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu walikuwa 34, wakati waliokuwa wanatakiwa ni 15. Mziki wake wote ambao mlishaingia kwenye huu uchaguzi mnaufahamu. Kwa hiyo mpaka usiku tulikuwa tujamaliza hilo jambo, na huwezi kutangaza matokeo ya makamu mwenyekiti wakati wajumbe Wa mkutano mkuu haujaweza kuwatangaza. Kwa baada ya kumaliza ndio tukaanza kutangaza matokeo haya. Kwa hiyo awamu ya kwanza wagombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti walikuwa 7 na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura waliojisajili walikuwa 382. Idadi ya kura zilizopigwa ilikuwa 382. Kura halali ilikuwa 378 na kura zilizoharibika zilikuwa 4. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Agnes Chilulumo alipata kura 18. Elizabeth Mwakimomo alipata kura 157. Marieta Chenyenge alipata kura 26. Moza Arimushi alipata kura 46. Naomi Ndigile alipata kura 0. Rose Mkonye alipata kura 36. Na Salma Kasanzu alipata kura 95. Ukitazama idadi ya wagombea na kura walizopata, hakuna mgombea aliyefikisha 50%. Hiyo ndio ilipelekea kurudia uchaguzi. Kwa hiyo kwa mujibu wa matokeo haya ambayo nimeyasema, waliokwenda raundi ya pili alikuwa ni Elizabeth Mwakimomo ambaye alipata kura 157 pamoja na Salma Kasanzu aliyepata kura 95. Na matokeo kwenye uchaguzi raundi ya pili ilikuwa kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura waliojisajili kwenye raundi ya pili ilikuwa hiyo 382, lakini idadi ya waliopiga kura ilikuwa 361 na kura halali zilikuwa 359 na kura 2 ziliharibika. Kwa hiyo matokeo ni kama ifuatavyo. Salma Kasanzu amepata kura 147 sawa na 41%. Elizabeth Mwakimomo amepata kura 212 sawa na 59%.
Hata siezi karanga, uwe hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Kwa hiyo naomba kusema kwa mamlaka mlionipatia nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu, natumia nafasi hii sasa kumtangaza rasmi Elizabeth Mwakimomo kuwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Taifa.
People!
Naomba niendelee na nafasi ya mwenyekiti. Matokeo ya nafasi ya mwenyekiti yalipelekea tuende raundi ya pili. Kwa nitaanza raundi ya kwanza, nini kilitokea?
Ili kuweka maelezo sawasawa, kuondoa upotoshaji unaoendelea. Idadi ya wagombea walikuwa watatu: Celestine Simba, Sharifa Suleiman pamoja na Suzani Kiwanga. Idadi ya waliojisajili walikuwa 382. Idadi ya kura zilizopigwa ilikuwa 361. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Suzani Kiwanga alipata kura 100. Celestine Simba alipata kura 116. Sharifa Suleiman Suleiman alipata kura 164, ambayo asilimia aliyopata Celestine ni asilimia 30.4. Asilimia aliyopata Sharifa ni asilimia 43. Asilimia aliyopata Susan kwa ni asilimia 26. Kwa hiyo ukitazama matokeo hayo unagundua hakuna mtu aliyekuwa amefikisha asilimia 50. Ndio ikapelekea kurudia raundi ya pili. Sasa matokeo ya raundi ya pili naomba kuyasema kama ifuatavyo. Peoples. Kwa hiyo waliorudi raundi ya pili ilikuwa ni Celestina Simba pamoja na Sharifa Suleiman. Matokeo ni kama ifuatavyo. Idadi ya waliojisajili ni 382. Idadi ya kura zilizopigwa ni 363. Kura halali 361 na kura mbili ndizo zilizoharibika. Matokeo ni kama ifuatavyo. Celestina Simba amepata kura 139 sawa na asilimia 38. Na Sharifa Suleiman Suleiman amepata kura 222